Habari za Jumapili, hope wengi mlikwenda kwenye shughuli za ibada. Mkutano huu ni muhimu sana kwetu kwa sababu kwanza unakuja na lile jambo ambalo mmeliandika andika, mmelisema sema, mmegesi sana huko, mmebashiri. Lakini kama tulivyotengeneza utaratibu wetu, wengi wenu labda mlishindwa kupata hilo ambalo mlikuwa mnalifikiria. Kikubwa ni kwamba leo tumekuja na lile jambo letu, kuingia kwenye Champions League, kwenye tournament ya Super Cup. Tuliwaahidi juzi tutaanza na head coach wetu na staff wengine wa technical bench na tunatekeleza. Kwa hiyo nimwachie CEO Barbara Gonzalez aweze kumtambulisha aliye mbele yenu ni nani, anaitwa nani, ametoka nchi gani na yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Barbara, karibu sana CEO wa klabu ya Simba.
Asante Bwana Haji. Za mchana jamani, wote hamjambo. Asalamu alaikum. Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomez de Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi club moja inaitwa Al Merrikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho, tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante, Baba.
Yeah.
So, you want to explain?
Yes.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that the Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.
So, mimi ningependa tufungue rasmi maswali ili ajitambulishe zaidi.
Sana kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla.
akiamini kwamba kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo club itapata mafanikio.
First question. 2013 you were in Rayon, West Africa Club. You worked there and successful winning the title with Rayon Sport.
Yeah.
Later you moved away to Cameroon.
Yeah.
Just tell us your coaching philosophy and how do you know Simba? Hope you know some players very well. Some of them you know them. Just give us brief.
Okay. Yes, I was in Rwanda. I started my career in Africa, in Rwanda. It was until now my one of my best adventure, because it was my first experience, and we won the title. And when I took in charge the team, Rayon Sport was in a very bad situation. So it let me a very big reminder. Rwanda is in my heart still now, you understand? So after I moved to Cameroon, and also after step by step, I reached a very high level, top African club, and it is a very good way. About my philosophy, the first things, I have a free process, of course, the possess game, and it is good because Simba have a very wonderful possess game, the verticality, and firstly, I think the high pressure. If we want to be conquesting, if you want to keep a winning spirit, we need to put a very high pressure on the match. It's very important, particularly when we will start the group stage of the Champions League. So after I'm completely sure that with the player we will find some process. It depends also of their characteristic, but I'm very demanding on this process. We need to be very solid if we want to go far in this competition, and also if we want to win the league. The league is very important, is the main target of the club, because we want to play the Champions League every day, every year. So it's very important to prepare the two next matches in the league in a very, very good condition. About?
Contract amesign miaka 2, season 2.
Kwa kifupi, kocha amezungumzia suala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia suala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League. Lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. What about our future
So kwanza kuhusu kocha
Oh.
about your assistant?
msaidizi, kocha msaidizi Matola ataendelea kuwepo na si.
Still we are local coach.
Unajua vision yetu ni kwamba lazima tuendelee kuwakuza kocha wetu wa Tanzania. In the future, miaka 4, 3 hivi karibuni, lazima uwe na kocha wa Kitanzania ana UEFA Pro. Amekaa hapa, tunamsainisha rasmi. But kwa leo naomba tu focus kwenye press ya leo. Press ya leo ni kumtambulisha rasmi kocha wetu mkuu, anaitwa Didier, na ningependa maswali yote iende moja kwa moja kwake. Sijui kama kuna maswali mengine.
Naam.
Wengine?
Uongozi wa klabu ya Simba tumeona jina la kocha wa makipa likiwa limetanabaika sasa. Tunataka tujue kocha mkuu alikuwa sehemu ya kupatikana kocha wa makipa ambaye atatambulishwa kwenye mchakato kuelekea klabu ya Simba.
Naomba niseme hivi. Simba ilikuwa imefanya mazungumzo na kocha huyu katika kipindi hiki ambacho baada ya kuondoka kocha wetu. Simba ilikuwa haina kocha wa makipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea Na mazungumzo na ule kocha, wakati tunaendelea mazungumzo na kocha yule wa makipa, ndio kocha Sven akaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kwamba kocha huyu awe ni sehemu ya kumtafuta kocha wa makipa. Na nirejee tena alosema Barbara, tujikite, kuna vitu vingi sana ambavyo na nyinyi wanahabari mngefaidika navyo, kama vile kuuliza falsafa ya mwalimu, contract yake. Tujikite kwenye maswali ambayo yatakuja kuleta maana kwa maana ya press hii. Ngoja nitafute mwingine, kuna mwingine?
What will be your preparation concerning the group stage?
Yeah, what I think about this group, each team has its chance. El Merreikh, Vita Club, Al Ahly, of course, because they won the last African Champions League, but also Simba is experiment now. Eh? And if I am here today, it is because I feel I'm very convinced that Simba has a chance to reach the quarterfinal and maybe to go far and far. Eh? This Simba is a very good team. Of course, we need to make some correction. But what I saw, for example, against the match, for the match against Platinum, yeah, Simba was a machine. You understand, a machine. So I feel very good things about the future in this competition, okay? But it's also very important, we have three match in the hand. It's also very important to take the heat on the table very soon. You understand? Because when you are confident, you can play very well in the Champions League.
Swali la mwisho.
Maji wake hivi sio kwa faida yenu. Kocha amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wa wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya table. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merreikh, Vita of course na Ahly ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja.
You know, when you are coach in a very high level, very ambitious club, it's difficult to stay. For example, if I talk about Ismaily, I push Ismaily in the Arab Cup semi-final. It's a big, big competition. You understand? I push them in the semi-final. Even we won the first leg of the semi-final against Raga at home, 1-0. And also after two draw in a league, when you make a draw in a league, it's very bad for this kind of club. So you are not secure. For the El Merreikh, it is my own decision. Really, I talk with them since a long time after our qualification, and it is my own decision. But I spent 2 years in Cameroon, I spent 2 years in Algeria, and also now we need to talk about Simba. Really, I want to stay with Simba a lot of time. I'm not a traveler, you understand?
Kocha ameuliza clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini?
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon, amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo nimeongezea mimi insha Allah.
Inshallah.
Labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa. Tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period.
Yeah. Of course, I follow your league since many years. I follow particularly Simba. Huh? I'm very interested by all African league. It is important for a professional coach to know all the league, and particularly I know very well your team. For example, Meddie Kagere was my player with Coton Sport, but I can watch a lot of match from Simba, and I already identify some very good characteristics. And your league is growing up step by step each year by each year. So it is a very good level league.
Kocha ana taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayo Cotton.
Yeah, Rayon Sport.
Cotton Sport.
Rayo Sports pale Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anifundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Nadhani
Discipline is the most important. If you want to reach the high level, you need to be very, very disciplined. You cannot win a lot of title without discipline. So I love my player every time, but I'm very demanding with them. And when you are coach, you are experiment coach, you know how you can act with the player. It's very important. But also, yeah, I'm right with you. Huh? Discipline is one of the key to reach the high level success.
Wachezaji ambao watakuwa na utovu wa nidhamu kwa upande wako wewe.
na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.